Wa min rahmatihi jalla wa ala, na miongoni mwa rehma za Allah jalla fi ula, anjala shukra nnasi min shukri llah, ni pindi alipojalia, pindi utakapokwenda kumshukuru mtu ni miongoni mwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka pindi unapokuwa umefanyiwa wema na Muislamu mwenzako, unapofanyiwa wema na ndugu yako katika imani, ukaweza kumshukuru kwa ule wema aliyokufanyia, ni miongoni mwa kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi ula. Fakad thabata fi hadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qal, imethibiti kwenye hadithi ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye hawashukuru watu. Subhanallah. Yani ikiwa ndugu yako ameweza kukusaidia, tuchukue mfano, upo kitandani kwa muda mrefu, unatakiwa ufanyiwe upasuaji au maradhi yoyote ambayo ni mazito yanahitaji kiwango kikubwa cha pesa, mukahangaika, mukateseka, mukasimama misikitini, mwafanya michango ya familia, lakini moja kwa moja pesa zile wala hazikutosha, hazikupiga hatua yoyote ya kwenda kutibiwa matibabu kama yale. Maana matibabu makubwa kwenda kufanyiwa watu ni India. Akajitokeza Muislamu ambaye humjui anatokea wapi, akaja moja kwa moja, akaja akakwambia, ndugu yangu we, kulingana na maradhi uliyokuwa nayo watakiwa uende India kwa ajili ya kutibiwa. Mimi nitasimamia familia yako, nitailisha, mimi nitasimamia safari yako utakapokuwa huko, nitasimamia gharama za matibabu yako. Kisha lile jambo likafanyika, Allah jalla fi ula akajalia umepona. Wallahi wa billahi thumma wallahi wa billah, utakapoamua kumshukuru Allah, usimshukuru yule aliyekufanyia yale mambo, shukurani yako haikubaliki mbele ya Allah. Ukimshukuru Allah ukasema ya kwamba mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyemleta yule bwana akanipeleka India nikaenda tibiwa, huyu bwana mimi wala sina mpango naye, shukurani hiyo Allah anakupiga nayo usoni, hana mpango nayo. Ndio hapa Mtume sallallahu anathibitisha hayo, la yashkuru llaha, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, man la yashkuru nnasa, yule ambaye hana tabia ya kuwashukuru watu. Rawahu Abu Daud, utaipata kwa nambari 4811. Sheikh Albani ameisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 416. Wa fi riwayatin, tumalize katika riwaya ya hadithi, man la yashkuru nnasa, yule ambaye hawashukuru watu, la yashkuru llaha, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukimuona mtu hana tabia ya kushukuru kwa wema aliyofanyiwa na binadamu mwenzake, tambua huyo mtu hata pia hana uwezo wa kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ala. Watu wanaona ibada ni swala peke yake, ni kufunga peke yake, ni kwenda haji peke yake. Watu wanaona hiyo ndio ibada, lakini ashukuru ya jamaa ni ibada ambayo ni kubwa. Kwa sababu gani? Allah ameiambatanisha na kuifungamanisha. Unapomshukuru mwanadamu umemshukuru Allah. Ina maana usipomshukuru aliyekufanyia neema, hata ukamshukuru Allah, Allah hana mpango na shukurani yako. Sio ibada hii. Rawahu Tirmidhi, kaiangalie kwa nambari 1954. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6601.